Utukufu ni wako. Haleluya.
Zaburi ya 133 tupate pa kushikia.
Ni wako.
Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na mstari ule wa tatu, mstari wa kwanza na mstari wa tatu. Zaburi nasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mstari wa tatu na mstari wa nne, kama umande wa Hermoni ushukavyo milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Watu wawili wanaweza kutembea njia moja wasipopatana, manake kuna makubaliano, na sisi tuna makubaliano na Mungu, na ndio maana tuko hapa, tumepatana kwamba tutamwomba Mungu alivyotuambia katika Isaya 1:18, njoni tusemezane asema Bwana. Kwa hiyo tumekubali kuja kusemezana na Bwana. Kuja kusemezana naye nini? Kwamba kuna mtembeo tunataka tutembee. Huyu mtu amelelewa na wazazi wake ni Wanyalukoro. Huyu mtu amelelewa na wazazi wake ni Wafipa. Wanakuja kukaa pamoja, wamesoma shule tofauti. Huyu ni Senti Kayumba na huyu hapa ni shule za Senti. Kwa hiyo manake kila mahali wana tabia zao, wanakuja kuona huyu ana diploma, huyu hapa ana degree. Kwa hiyo manake hata uelewa ni tofauti. Huyu hapa ni mgambo, huyu hapa ni mwanajeshi, tabia zinapishana. Lakini leo hii wanakuja kukaa pamoja, wasipokubaliana kutembea pamoja, Biblia inatueleza tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja. Umepata wapi hiyo? Hapo Biblia inatueleza vizuri, kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama Mungu alishakujua, na kabla hajakutoa, alipokutoa alikutakasa. Mungu anapokutoa alishajua utaendana na huyo ambaye mnaenda kukaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hawa watu wakipatana, Biblia inasema hivi, watu hawa wakikaa pamoja kwa umoja ni kama mafuta mazuri. Ule mstari wa tatu Biblia inasema hivi ya kwamba ndiko Bwana alikoamuru baraka, na sisi tunasadiki ya kwamba penye umoja pana nguvu. Watu sio kila wanaokaa pamoja ni wana umoja. Sio nyie mlivyokaa hapa pamoja haimaanishi mna umoja. Biblia kuna tofauti ya kukaa pamoja na kuna tofauti ya umoja, na ndio maana ikatufafanulia jinsi gani ilivyo vema ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Kwa hiyo ni tofauti, angesema tu wakae pamoja kama hapa wamekaa pamoja, lakini na kila mtu ana njia yake anayotaka kuendea. Maandiko yanapotueleza kwamba wakae pamoja kwa umoja, kuna vitu mtapanga kimkakati, kama wewe na mwenzi wako, kama wewe na huyo mtarajiwa, kama wewe na huyo mwenzi, kuna vitu vya kimkakati lazima mkae pamoja, mkubaliane kwa umoja. Na ili mkishakubaliana kwa umoja, ndipo mbaraka wa Bwana unapoajilia. Anasema ndiko Bwana alikoamuru baraka. Bwana ameamuru baraka wapi? Watu wanakokaa pamoja kwa umoja. Hawa ndugu wakikaa pamoja, na ndipo wanaweza kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakishakaa pamoja kwa umoja, Mungu akishaamuru baraka, kesho mkinunua kiwanja hamtagombana kwa sababu mlikaa pamoja na mkanuia mamoja. Kesho mtoto hamtagombana alelewe na baba au alelewe na mama, kwa sababu mlikaa pamoja kwa umoja kwamba tuzae mtoto mwingine, kwamba mlikaa kwa pamoja kwa umoja kwamba tufungue genge la viazi. Kwa hiyo manake pamoja kwa umoja wote mtakuwa mnaomba, kama baba anaombea genge na mama ataombea genge. Msipokaa pamoja kwa umoja, baba akiwa anaombea genge, mama atakuwa na laani genge. Baba akiwa anaombea duka, mama atakuwa na laani duka, kwa sababu hamjakaa pamoja mkatembea. Na kama hamtembei pamoja, maandiko yanasema hivi, wanaotembea pamoja ndiko Bwana alikoamuru baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sentensi nyepesi, kwa wasiotembea pamoja, baraka za Mungu haziko pamoja nao.
Utukufu
Sio mimi nimesema, ni Biblia imetueleza. Kwa wale ambao hawatembei pamoja, baraka za Mungu ni ngumu sana. Na ndio maana hata ukizulumiwa huko huwezi ukaleta ndani ya nyumba, kwa sababu lazima unyamaze, kwa sababu ukija kulalamika kwamba fulani kanizulumu, kakuzulumu nini? Nilikuwa kuna shamba langu, hilo shamba ulikuwa na nani hilo shamba? Moto utawaka.
ni wako.
Kwa Shabani moto utawaka, na nyumbani moto utawaka. Kwa hiyo maana unakubali bora kwa Shabani kuwake, motoni kuwe huku nyumbani kuwe shwari.
Ni wako.
Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Sasa unisikilize mtu wa Mungu. Maandiko yanatueleza hivi ya kwamba Kabla tujaingia tumboni mwa mama, Mungu alishatujua nani tutakao waoa, nani watakao waoa. Maandiko alishatueleza, na Mungu anajua ni watoto wangapi utakao kuwa nao. Kitu gani Mungu anachotaka? Biblia inatueleza vizuri. Hawa watu wakikaa pamoja kwa umoja, wakishakubali kukaa pamoja kwa umoja, na ndio maana Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Kwa hiyo watu wakishakubaliana kukaa pamoja kwa umoja, mama akileta 500, baba akileta 500, unapata shilingi ngapi?
Ni zako Bwana,
1000. Sasa ashumu baba aleti 500, mama aleti 500, hiyo nyumba itatembeaje? So mimi nimesema baba anataka mtoto apelekwe international, mama anataka apelekwe kindergarten wapi huko Senti Kayumba.
heshima ni zako,
Nyumba itawaka moto. Baba anataka mwanae akasali Roma, mama anataka akasali Lutheran. Shauri zenu. Sio mimi nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Lazima watu wakubaliane, wakae pamoja. Na ndio maana hata wakati mwingine watoto hawajui wafuate dini ipi. Baba akisafiri wanaenda Lutheran, baba akirudi wanaenda Roma.
Haleluya,
Mtembeo umegoma. Sasa kama mtembeo umegoma, ashukuriwe Mungu. Hata kama moto umewaka, Mungu wetu anazima. Biblia inasema hivi, ndiko Bwana alikoamuru baraka. Baraka za Bwana hazichangamani na mateso. Usisahau Methali 10:22. Kama baraka za Mungu hazichangamani na mateso, Mungu ameshasema hivi, je, hawa watu wawili Amosi 3:3 wanaweza wakatembea njia moja wasipopatana? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima wakubaliane, wapatane. Lazima wakubaliane kwamba sisi hatujengi Bigwa, tutajengea Mkundi. Lazima wakubaliane. Bila hivyo, baba ukilazimisha, mambo yatakuwa mvurugano ndani ya nyumba, shida zitakuwepo. Kwa hiyo kuna makubaliano yakishindikana, ndio maana tunataka sala na dua. Biblia inatuambia kabla ya mambo yote tunataka sala na dua. Kuna vitu vingine tushavikosea, lakini kwa Mungu bado tuna nafasi, maana ametuambia ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo sisi katika lengo la kuomba haya mahusiano katika ndoa ambazo ziko ICU na uchumba mwingine unakaribia kuvunjika, neno la Bwana linasema kabla sijakuweka tumboni mwa mama na kujua, na nilipokutoa nalikutakasa. Nilishajua utaishi na nani mpaka kifo, nilishajua utazaa watoto wangapi, nilishajua utakuwa na uchumi wa kiasi gani. Ni Mungu alishajua. Kama mkitembea pamoja ndipo itakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
haleluya,
Wakati nawafundisha, nilivyopewa bahati ya somo la uwakili, niliwaambia hivi,
haleluya.
kama baba ana duka au mama ana duka na genge,
Utukufu ni wa
mama anatoa hela gengeni, analeta sadaka kanisani.
utukufu
Baba anaenda hapo hapo gengeni, anatoa hela, anapeleka baa, anaenda kunywea bia.
wako, haleluya.
Ukiomba Mungu abariki, anabariki kwa mtindo gani?
Utukufu ni wako,
Awaongezee ili huyu baba apate hela nyingi za bia, au aongezee au mpate hela nyingi za kanisani? Sasa mtembeo utaendaje hapo? Shida itakuwa ni kubwa. Kwa sababu Mungu anajua tu, ili duka nikiliongeza, huyu baba ataongeza na awala mbeleni.
Utukufu ni wako,
Kwa hiyo unakuta maisha yamesimama. Sema, mbona mimi Mungu ajibu maombi yangu? Ah, pana shida hapa. Mpaka mtembee pamoja. Mkishatembea pamoja ndiko Bwana alikoamuru baraka. Ndicho hicho tunachokiomba. Kwa sababu kwa kweli na huwa tunaleta hoja, mama analeta hoja, baba analeta hoja. Kwa hiyo manake zile hoja zinawekwa kwenye zinafanywa mchakato. Zikishafanywa mchakato, atakayeshinda kwa hoja ndiko vitu vinaanza kufanywa kazi. Mimi naona tumpeleke St. Mary. Kwa kweli kwa St. Mary kwa mwaka huu tutalipa, ila kwa mwakani kulingana na kile kikoba hatutaweza kumsomesha. Kwa hiyo tumpeleke hapo nani hapo nani nauli mua hapo, basi tumpeleke hapo, kwa sababu mwaka huu tuna hii hela ya kikoba tuliopata milioni 2, tutampeleka St. Mary. Mwakani hatuna hela kikoba, huyu mtoto atasomaje? Shule itakwama. Kwa hiyo mnakubaliana Basi bora akienda hapo mtoto ukilipa 100,000 hata walimu wanakusalimia, manake ni tajiri.
Heshima ni zako.
Kwa hiyo tumpeleke hapo senti nani hapo.
Haleluya,
Wanapelekwa. Ni watu wakikubaliana, lakini ukifanya ubishi, mimi nampeleka mwakani, unashangaa tena mtoto anatolewa St.
haleluya.
Mary anapelekwa St. Kayumba. Imekuwaje? Baba anasema kama umeamua kumsomesha, mama anasema nitamsomesha. Kumbe hela yake ni ya kikoba ya mwaka huu, mwakani hana. Mwakani mama anaambiwa hela ya mtoto, baba ashasema mimi sitoi, nilishasema atasoma hapa. Unashangaa mtoto atolewa senti anapelekwa nini? Ni senti na noti au ni senti na nini?
Utukufu,
Bwana Yesu asifiwe. Watu utakuja kupata stroke bure, utakuja kupata msongo wa mawazo. Tukubaliane, wewe mimi na mwenzangu, nguo zetu sisi twende Sabasaba. Usishindane na wanaenda kutungwa dukani, mtalala njaa. Sasa kama nyie wote wawili mishahara wenu ni 300,000, huyu 150,000 na 150,000, na kati laki hizo 300,000 ndio mwenzako amepata hela ya blauzi, unataka ushindane naye? Utalala njaa. Nenda zako hapo nani Sabasaba, ukienda na hapo na 50,000 unakuja na toyo umepakia nyuma nguo nyingi.